Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba masomo haya ya darasa tunayokuwa tunakutana kujifunza ni masomo yanayomfaa kila mmoja, kwa sababu yanatupanua ufahamu. Na ndio maana nikasema katika maelezo na maelekezo ya kuhakikisha kila jambo linakuwa jepesi kwenye maisha, Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, ila ugumu wa maisha wengi wanaupitia kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. Ni pale ambapo utajikuta kwamba wewe kama mzazi unaanza vibaya, unakuwa muhuni, maraya tu, unatukana watu ovyo. Siku zingine ukitaka unakunywa pombe tu, unalala huko huko, afu na usema kwani nani ataniuliza bana, mimi nimepanga niko kwangu. Unaandaa maisha yako ya kesho, na hayo maisha yako ya kesho ni ya kwako wewe na uzao wako. Kama umependekeza watoto wako au watoto wa mlevi wapokee madhara ya ulevi wa kwako, you just do it. Lakini kama unatamani kuwa na familia yenye hekima, familia ambayo ikipata hela inajua jinsi ya kuilinda, familia ambayo ikipata fursa inajua jinsi ya kuitumia, basi ni wakati ambapo inabidi ujitumi sasa kama baba wa familia, jinsi na namna ambavyo utaishi vema na familia yako. Maana kumbukeni, katika haya maisha hakuna mtu atakayewaza kwa ajili yako. Unaweza ukadhaliwa kwenye familia, na ukishazaliwa inafika hatua wazazi wao wenyewe, hata wewe mwenyewe unagundua kabisa, rafiki zangu wote na rika yangu wote wameshaondoka kutafuta maisha, mimi nimebaki kwa mama na baba yangu, sina kazi, sina pesa na sina elimu. Wazazi wangu walinihimiza niende shuleni, nilikataa. Wazazi wangu walinihimiza niende kusoma, sikwenda. Sasa nimedhalilika ama nimezalilika, ninafanya nini sasa? Ndio maana nikaeleza, jipangeni sasa, pangeni watoto wenu sasa, wataarifuni watoto wenu sasa, muda bado upo. Usije ukapata watoto ambao ni tegemezi. Najua kwenye masomo haya kuna watu wanafuatilia ila ni matajiri, halafu they don't care na watoto wao, hawajui watoto wao wanawajibikaje kwenye majukumu yao. Siku zote nimekuwa nikiendelea kuwashauri watu, hata kama una fedha usimlee mtoto wako kiaiai, maana fedha huwa ni za muda. Siku zote niliwaambia fedha ni karatasi tu, na hizo karatasi sio zetu sisi. Hizo karatasi ni za wenyewe waliotengeneza mifumo ya malipo ya karatasi ambazo hata hazina interest sana na sisi. Sisi tumejikuta tu tumedumbukia kwenye mfumo. Ndiyo maana yule aliyekupa hiyo karatasi aweza kukwambia karatasi yako leo imeshuka thamani, na inabidi utii. Huna swali, hutaki kuuliza swali kwa sababu sio ya kwako. Sasa kinachohitajika nini? Tuendelee kutegemea hizo karatasi, kwamba bila kuwa na hizo karatasi wewe unakuwa hauna sifa ya maisha. Ndio maana nikaeleza inabidi kila mmoja ajituni kwenye maisha yake, achuni watoto wake. Hata kama una hizo karatasi, hizo karatasi ni za muda tu. Wape watoto shule wajitambue. Una watoto wawili, una watoto watatu, una watoto wameanza kusoma, kujua na kusoma na kuandika, washirikishe kwenye mambo ya kifamilia. Inapoonekana ruku nyumbani imeisha, umeme umeisha, washirikishe kujua umeisha au haujaisha. Wewe wanaweza kuangalia pale kwenye ruku, baba imebaki mti moja tu. Aha, chukueni simu ya mama yenu mnunue. Wao wana uwezo wa kutumia basi hii mifumo tulioletewa, wanunue umeme waweke, sio mpaka uzime wabaki wanachama chama kama watoto wa ndege aliyekufa, alafu vitoto vinasubiri chakula kwa ndege aliyekufa. Fundisha watoto majukumu, fundisha watoto uwajibikaji, fundisha watoto wajitambue. Sasa mwingine ana watoto hata shuleni sehemu ya kilomita 1 anawakodishia pikipiki waende na pikipiki. Hata shuleni sehemu ya kilomita 2 anawakodishia pikipiki. Ndugu zangu, tunawafundisha nini watoto wetu? Watawezaje kuwajibika? Wewe ungekodi pikipiki kwa umri wao, ungekuwa na hizo karatasi ulizonazo, hizo fedha. Ndio maana wazazi wetu wao wanatupatiaga historia zao ngumu, lakini sisi kwa kuwa tunaona babu tatueleza nini, magari umepaki uwani hapa hapa, magari ya kutosha, tunahisi labda walikuta yapo tu. Sasa acha na watoto waruhusu wateseke teseke kidogo, si kwa makusudi, ila ni shule, kwa sababu kuna kesho haupo. Nani atawasaidia? Nani atawafundisha watoto wako? Nani atakuelimishia watoto wako? Kuna watu wanasema asiyefunzwa na babaye au mamaye anafunzwa na nani? Siku utakapokuta katoto kako kameenda kamekutana na watoto wa mjini waliopambana, waliokuwa wanatembea kilomita 5 kwenda shuleni, watoto wa kike, eti ndo amekaa nako ndani, kanamuendesha. Kanajua ako kadada mambo mengi kuliko wewe. Wewe ulielewa kimayai mayai, na ukizubaa ako kahera ka baba yako, Unajua wanawake nao sasa hivi wamekaa kitapeli tapeli. Ukizubaa wanaondoka na kahela kwa baba yako alikokupa, tunamjengea mtoto nyumba aoe. Hivi jamani kweli tunafikia hiyo? Yaani unamjengea mtoto wako nyumba aoe. Unamjengea mtoto wako, unatengeneza kizazi cha watu dhaifu. Unatengeneza kizazi cha wavivu. Kurithisha mtoto mali sio vibaya, ila yeye ameonesha nini? Ameonesha kitu gani? Lazima naye akuoneshe juhudi. Kama mzazi useme, aro mwanangu, kwa karne tulionayo, kama umeweza kujitahidi angalau ukanunua kiwanja peke yako, aro na kujengea, mjengee. Ila kiwanja umnunulie wewe, tena unanunua hayupo. Nyumba umjengee wewe, tena unajengesha hayupo. Mafundi rangi ongee nao wewe, tena unatengeneza hayupo. Ndo wale inafika hatua kale ka mama kaliko kanatembea kilomita 5, akikaoa kanampiga mkwara mpaka anakimbia nyumba, kanamwacha humo. Wewe unaweza ukaacha mke kwenye nyumba uliyojenga kama una akili timamu? Yaani mke umlete wewe, kakuzalia mtoto mmoja tu, halafu mtoto wenyewe wa kike ambaye naye ataolewa, halafu najituni kwamba eti nataka niache nyumba maana mke wangu ananitesa. Anakutesa au una akili? Acha kuendesha mshenzi mkubwa wewe. Yaani wewe umeenda umelelewa katika mazingira ambayo hayakufundishi kufunguka kichwa. Umekutana na kadada kanaelewa mpaka kana, yani mpaka basi. Mume wangu, unajua tuanzishe biashara tu yoyote, hata kama tukiwa na 500,000 mume wangu tunaanzisha biashara. Akipiga hesabu anaendaga na mama yake Mlimani City, anaenda na mama yake KFC. Wanateketeza hizo 500,000 na ziada kwa siku hii. Anakwambia mke wangu hapana bana, 500,000 ni hela gani? 500,000 ambayo hasemi laki na 500,000 ambayo mimi na mama tukienda Mlimani City huwa hairudi. Kumbe kuna mwingine mwanamke hata ukimpa laki hii mwenye hapa anakuzalishia. Sina maana wanawake wote ni wezi. Kuna wanawake wanataka kujenga, na kuna wanawake wako vizuri kichwani, na kuna wanawake hawana mpango wa kuchukua cha mtu, ila hawataki kuonewa na hawataki mjinga. Alo atakuacha ukiwa mjinga mjinga. Wanawake wa sasa hivi, wanawake mpo, wanawake mpo, mtawavumilia wa kaka wajinga wajinga. Kwa sababu kuna vikaa, kuna shangaa anaboa. Sasa ni heri awe basi hata yuko hivyo amelelewa lelewa kiandazi andazi, basi sio mkorofi na sio mlevi. Mwingine kalelewa kiandazi andazi, ni mkorofi alafu mlevi alafu muhuni. Halafu unajua kuna kujizalilisha kwa kijinga sana. Yaani una mke alafu unaenda kulala na watoto wa majirani, unaenda kulala na wadada wa pale mtaani. Kwanza unamdhalilisha mkeo. Cha kwanza unamdhalilisha nani? Kitu cha pili, uwezo wako wa kufikiri ni mdogo. Hivyo wewe unataka mke wako amheshimuje yani? Na wakati umeenda kuvua nguo watoto wengine. Unataka mke wako amheshimu vipi? Yaani wanamheshimuje yani? Ndio maana wanaume mpo, wanaume. Wanaume mpo. Katika vitu inabidi muwe navyo makini. Usije ukasamehe mwanamke aliyechiti tena mtaani. Imekula kwako, utanikumbuka. Mwanamke akisha chiti kabisa ukajiridhisha pasipo shaka, hata kama angekuwa ni mzuri kama nani, achana naye kabisa, katafute mtu mwingine. Achana naye. Sisi kimila tunatoaga maonyo mara ngapi? Maonyo ya mdomo kabla ya kupata uhakika kama hayakumsaidia, mpaka na wewe umeshuhudia, ni tiketi ya kukwambia achana na hii takataka, itakuzalilisha na itakuletea matatizo. Unajua mke wako akiwa anatembea na watu, ukipita mtaani, waliotembea naye wanakuchukuliaje? Wanakuona fara mmoja hivi yani. Yaani tungekuwa tunajua tunavyoonwa mafara kule njiani, roho ingetuuma sana. Kuna baba mmoja, yeye yuko Marekani, alinipa kisa chake, roho iliniuma sana sana. Unajua kuuma? Yaani mke wake anafanya kazi na yuko kule kule, anaenda anafanya kazi, alafu kule kule ana wanaume, alafu anakuja kabisa na wanaume mpaka nyumbani wanamleta. Na wakati mwingine anaweza katoka tu akamdanganya, narudi, akalala huko huko, akarudi kesho. Kule si hawapigi. Kule sheria ukimgusa mtu mzee unapigwa miaka 7. Ukimpiga mwanamke kofi Marekani ikafika kabisa sehemu husika, miaka 7. Miaka sasa kale kabindi kamechukua hiyo advantage. Kanasema tumetoka Afrika ila hapa wewe univumilie tu, mimi ni muhuni. Acha nikuoneshe uhuni wangu. Sasa yule kaka kumwacha ameshindwa. Kwa nini ameshindwa? Unajua kuna wakaka hawapendi kuachana na wanawake, hususan kama ameshazaa. Tena niambie, unajua mfalme, mimi nimeshazaa, amenizalia watoto.
Sasa kama kanizalia mimi namwachaje? Unajua mimi kazi yangu sio kufarakanisha watu. Kila mtu ana uwezo wake wa uvumilivu. Kila mtu ana mwisho wa uvumilivu. Kuna wengine tu kwanza tukikuta message, wakati mwingine hata uvumilivu unaweza kaishia kwenye message tu. Tena sio iliyosema asante sana baby, nakupenda, nakupenda pia, inanitosha kukuacha. We ni msaliti. Wewe ni unamwambia mwanaume mwenzangu nakupenda pia, alafu mimi nikipita nichukulieje? Ndio maana kuna wakati mwingine tumeambiwa tuwe makini sana kwenye uchumba. Unaweza ukaoa mpenzi wa mtu ukihisi wewe ni mpenzi wako, na hususan wakina dada, maana sisi ndio tunaoa na sisi ndio tunawashawishi. Unaenda kushawishi mpenzi wa mtu, unamuoa na wakati wewe hakupendi. Sasa badala hata ajituni basi na akupende, maana uzuri wa wanawake wao waga kinachoitwa upendo hawanaga, ila wana kitu kinaitwa utii. Utii tu, utii. Usije kasubiri upendo kwa mwanamke. Unaambia I love you, anakuambia I love you tu. Wewe itika tu, kwa sababu ndio unafiki mlioamua muishi. Ila wanawake hawana upendo. Mimi nawaambia ukweli. Na mkitaka kuamini, mwanamke akiolewa na yeyote anakaa yeyote. Mtu mwingine akasema hamna, wanawake bana wanapenda hela sana. Niliwaambia watu hapana, wanawake hawapendi hela. Wanawake mpaka sasa hivi hawajui wanachokitaka. Kwa hiyo usipotumia ya kwako akili, usije ukafikiri utamcontrol mwanamke, maana hata yeye hajui anachotaka. Niwape ushahidi. Mwaka 2010 tajiri wa kwanza duniani alikuwa ni nani? Mpigeni makofi huyu. Alikuwa Bill Gates. Mnafahamu kama Bill Gates ameachana na mkeo? Sasa yule mwanamke aliachana naye kwa sababu gani? Hela si ipo pale. Alienda wapi? Hawajui wanachotaka. Hawajui wanacho. Ndio maana ukishajigundua uwezo wako wa controlling hauna, achana na wanawake kabisa. Watakuvuruga yani mpaka utajuta kwa nini ulizaliwa. Yaani ukishagundua kwamba mimi uwezo wangu wa kucontrol mwanamke, wa kuhangaika na mwanamke sina. Unajua kuna watu sasa hivi wameshafikia hayo maamuzi. Ndio maana watu wengi sasa hivi hawaoi. Hawaoi kabisa, walishajaribu. Yaliyowakuta. Niwaibie siri wanawake. Mwanamume akishajua umetembea na mwanamume mwingine, hata angekuwa alishakupa nyumba, kama na uwezo kwanza na kunyang'anya, alafu hataki hata kukuona. Yaani hapo umetangaza uadui. Umetangaza nini? Tena sio uadui wa kawaida, umetangaza uadui mkubwa sana. Kwa hiyo mnapolea watoto, maana ninyi ndio wazazi bwana, leeni watoto vizuri. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume hawalelewi sawa. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume hawalelewi. Tuliwaambia watoto wa kike mwafundishe utii, nidhamu na vitu vingine viwili ambao ni jikoni na wapi? Jikoni na wapi? Mbona Malikia unacheka? Jikoni na wapi? Unajua ndio maana unacheka. Ni jikoni na wapi? Jikoni na kitandani. Ndio maana baada ya kuonekana watoto wa mjini hasa Uswahilini wamegundua wazi kwamba hawakuwa na hela ya kuwasomesha watoto wao, wamewafundisha jikoni na kitandani. Watoto wetu nakuta wanakatika vizuri kabisa, nasema hey, hapo hapo. Ukienda kwa Wazaramo katoto kadogo shuleni unakuta ni kadogo kako shule, ile wakitengeneza mashindano ya kukatika, mpaka watu sasa hivi wameamua kuchukua zile picha wanasamanisha watoto wa Kichina wanavyotengeneza teknolojia na watoto wetu wa Kizaramo wanavyopambana kukatika. Sasa ndicho alichonacho, anafanyaje sasa? Wanasema ukikosa unachokitaka, penda unachokipata. Yeye uwezo wake wa kusoma hana, uwezo wa hiyo teknolojia hana, na wala hajua ataanzia wapi, na waliomtangulia hawajamuwezesha. Wamemfundisha walichonacho, wanachoweza, ambacho ni kipi? Kumridhisha mwanamume. Mpikie chakula kizuri, uwe msafi na uwe na utii. Usiende kubishana na mume. Mwanaume habishanagi na mwanamke. Na sasa hivi bahati mbaya wanaume ni kama wamechanganyikiwa, walishaangushwa kiroho sana na wanawake. Kwa hiyo ukijibu vibaya mwanaume, tena namjibu nataka ubishane na mwanaume, jiandae kwenda kwenu tu. Kama ukirudi kwenu hamna shida, wewe jiandae tu, kwa sababu wanaume wengi wameshafika hatua ambayo kwanza ni waoga. Kwanza hivi mlishawahi kukutana na wanawake ambao wanalia? Kuna kamuziki kametoka sasa hivi, kuna mzee anaongea ulifanya sijui nini nini, yani Anatia moyo, anatia huruma, naimbaje? Eti nifanye mapenzi niyachukie. Yuko busy, yani watu wengine wanacheza cheza, yeye yani ameingia kabisa moyoni, anakumbuka aliyomkuta. Sasa imagine umekutana na mtoto wa huyo baba au umekutana na huyo huyo baba, unafikiria utamkaripia muishi? Manake alishaangushwa kiroho na wanawake, hana imani nao tena, ila kwa kuwa hawezi kukaa peke yake, ameamua kukaa na wewe. Amekuteua kati ya wanawake wote ukae naye wewe, alafu wewe moyo wako na uchezea chezea hivi, naona inakuja. Kwa ndio maana nawasihi wanawake, mnapolea watoto wa kike, jituni kumlea mtoto wa kike kama anaenda kutumika kwenye nyumba za watu, asiende kupeleka ubishi kwa watu, tazalilika wewe. Ndio maana wakati mwingine ukiona familia wanaachika achika, ndio maana mimi niliwaambia kwenye himaya yangu, nikiona mwanamke ameachika huwa nawaita wazazi wake. Mimi ni kiongozi wa kimila, nawaita wazazi kwanza naanza kumuita yeye, shida ni nini? Nikiona shida inaambatana na uzembe wa baba yake au mama yake, nawaita yeye na wazazi wake, naombeni mniambie sababu ni nini. Kwanza rudi kule kule ukakae. Hatutaki himaya ya watu wanaoachika achika ovyo, unaharibu wadogo zako. Yaani mimi mume wangu amenitukana, amekunyima chakula? Hapana. Unyumba fresh tu, rudi. Unajua kuna wanawake nilishawahi kuwatolea mifano. Mimi uzuri sasa hivi nazungumza vizuri sana kwenye mambo ya mahusiano. Ukienda kwa mwanamke ambaye amepanga na ana hadi gesi, wangapi mmepata hiyo taarifa yangu hiyo kwenye mtandao? Ana hadi gesi, jiandae kukumbana na matokeo magumu. Uwe na hakika hiyo gesi kamnunulia baba yake au kaka yake. Ila kama hakuinunua baba, hakuinunua kaka yake, hakuinunua mjomba wake wala mama yake amemsupport, jiandae kukutana na matokeo magumu. Mnajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanawake wengi wa aina hiyo waliokwisha kupanga na kuwa na gesi, maana yake wanajipikia, si ndio? Anapojipikia hela inabidi apate kila siku ya kujipikia. Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Oh, hamna mfalme. Unajua anafanya kazi benki. Anafanya kazi benki. Hey. Anaweza kaa anafanya kazi benki, anaweza kaa hata na biashara, anaenda China, anaenda na kurudi. Ila ile gesi lazima kuna wanaume wananunua. Na ni bahati mbaya kubwa kwamba wanawake wa namna hiyo wana tabia ambayo wanakuwa na uhuru kamili. Sasa hata akirudi nyumbani muda wote fresh tu, anapokea ofa za watu zaidi ya watano, halafu wote hawajuani. Wewe umejichanganya, umeoa, unahisi utakaa naye, halafu hela huna. Ndoa nyingi zinakufa kwa sababu hiyo, kama hamjui. Yaani wanaume watano wanatoa ofa, huyu kamsukisha nywele, huyu kamlipia mafuta ya kupikia, huyu kamnunulia gesi, huyu kamnunulia nguo za kuvaa, huyu kamtumia vocha, huyu ni aliyemnunulia simu. Wewe unaingia unaoa. Wewe unafikiria kitakachoendelea ni kitu gani? Ndio maana ninapozungumza mambo ya gesi, msiniwaze vibaya, mimi nazungumza ukweli. Na ambao hawaniamini wajaribu, watanikumbuka. Sina maana wasiwaoe, ila unapomuoa umuoe ukishajua hayo mazingira na ujue jinsi ya kumcontrol katika hayo mazingira. Usije ukajichanganya ukaingia kichwa kichwa, utajuta. Ndio ile tunazaa watoto wanakuwa watoto wa mitaani. Na hayo yote tumeyakataza. Ukishaoa hautakiwi achane na mke wako mpaka pale itakapoonekana kweli kuna jambo limetokea ambalo ni hatarishi kwenye maisha yenu. Sasa mtu ameshaanza uzinzi, magonjwa yenyewe ni mengi, unakaa naye wa nini? Mtu ameshaanza ukuchiti, unaambiwa katoka kwenye nyumba ya fulani, unakaa naye wa nini? Mtu ameshakuwa na karana ni katakataka akana staha, unakaa nako kanini? Timua katoke kwenye maisha, utafute mtu mwingine. Na uzuri wa wanaume, mna bahati bwana, wanaume mpo. Wanaume mpo. Mna bahati. Ukitimiza hata miaka 60, 70, una uwezo wa kuzalisha. Tafuta kabinti kazuri kadogo kadogo, chukua tu kanako, endeleza maisha. Unajua kuna watu wamependekeza kuoa wakizeeka, japo siwaungi mkono sana, maana ukioa umezeeka ili ndio uanze kuwa na furaha ya maisha, ndipo utakutana na kadada kaliko kata kamba, kata kumaliza kata utakufa na moyo, utakufa na ugonjwa wa pressure. Kwa nini nasema hivyo? Maana kuna wakaka na wababa wameshagundua kwa jinsi ninavyoona stress za wanawake walivyo. Ukifanya hivi tu anataka mgawane, ukifanya hivi anataka kucontrol, ukifungua biashara ukampa asimamie, anatuma hela zinaenda kwao tu. We kazi ni kuingiza mzigo, hela zinaenda kwao, na wakati yeye sio wa kiume na wala sio mtoto wa kwanza. Wanaume wengi wamekata tamaa.
Kwa hiyo anasema ni heri niachane na vitu vinavyoitwa kuoa, nitaoa nikizeeka. Hamjakutana na watu wa hivyo? Au watu wa hivyo wapo baba, hawapo? Na washauri wasiwaze hivyo. Yaani labda waseme hawataki kuoa milele. Ila ukisubiri uzeeke uoe. Pole. Hao watu sio wenyewe. Yaani hao watu bora upambane nao ukiwa bado na nguvu. Bora upambane nao ukiwa bado. Vijana kwa vijana wameshindwana. Wewe unataka ukachukue kijana ukae naye uzeeni. Sasa jichanganye, nenda ukaoe kama mama kalikozaa. Na upate mkosi. Wewe si ni mzee na una kahera ulijitengeneza wewe umezeeka. Pata mkosi upate kama mama kalikozaa na uwe na mkosi sana kawe kamezaa mtoto wa kiume, utaijua dunia. Maana huyo mtoto anajua, anasema kabisa, mama, unajua ukimuondoa narithi mimi. Ukimtoa tunarithi mimi. Hayo mama, mimi ni kiongozi wa kimila na nimewaambia napokea taarifa duniani kote. Katika masuala ya uongozi wa kiroho katika misingi ya jadi ni kwa dunia yote. Hii taarifa nimeipata kutoka Kenya. Kutoka wapi? Baba alijichanganya, alisubiri azeekezeeke kidogo ndo aoe, na akaoa mwanamke ana mtoto wa kiume. Mtoto ana miaka 16. Ana miaka hajafikisha 10 na ngapi? Huyo mnajua hafungwi. Ana kagereza kao kwa watoto tena kale wanapiga muziki tu na kula. 10 na ngapi? Mama alichokifanya alimtimua. Kwanza walienda kuuza gari yake kwa siri. Yeye na mwanawe walienda kuuza gari ya mama kwa siri. Baada ya kujifanya, mke wangu gari si, akamwambia unasemaje gari ilikuwa ya kwako? Unasema hii nyumba ni ya kwako ulivyonioa. Hajazaa hapo, ila na mtoto wake na miaka 16 alienda kuolewa naye. Alienda kuolewa. Ile baba kaenda polisi, wakamuuliza ni mkeo, akasema yeye, akasema haya ya mwanamke na mume. Hebu kaongeeni kwanza kifamilia. Tuongee kifamilia, gari yangu ameuza. Akamwambia simesema ni mkeo eh. Na wewe simesema ni mwanao eh. Mtoto na miaka mingapi? 16. Akamwambia mkaongee kifamilia. Mkiona kifamilia ameshindikana muende mahakamani. Sasa ndo akanipigia simu, naomba usaidizi. Mfalme, mimi nafanyaje? Nikamsikiliza, nikaingia kwenye mitambo yangu nikaangalia, nikakuta kweli amefanyiwa uhaini bana. Amefanyiwa nini? Uhaini. Nikamwambia nitakusaidia ila usirudie. Kila siku natangaza, jamani, kweni makini na wanawake wa barabarani. Kama ni wazuri tumieni kama wengine wanavyotumia, ondokeni. Achaneni na kuleta watoto wa barabarani nyumbani. Kuna mtu mmoja mtandaoni nimemsikia akisema, mnajua taratibu za nguruwe. Nguruwe unaweza kumuogesha na maji hata ya dukani akawa msafi kabisa, ili ukimwachia anarudi kwenye tope. Anarudi wapi? Kana jivuruga vuruga kabisa, nafikiri yani yeye ndo kana enjoy yani. Ndivyo wanawake wahuni walivyo. Akili siji kakutuma, da hii pisi mwanangu, da hivi nikiichukua kabisa nikajaribu kweli, nikaenda hata kwa mfalme, hii si tunairoga tu inakaa vizuri. Usijichanganye. Mwanamke ni kama nguruwe. Akishakuwa amekata kamba, ni wa barabarani, alishazoea ofa za watu 9. Unataka ubebe peke yako na hela? Una hela? Unajua kuna mwanamke unamtongoza mzuri kweli, hata kama hujui kama ana mazingira hayo, ila maneno atakayotamka kama muelewa utaelewa. Anakuuliza umesemaje, afa nakushusha na kuangalia, anakushusha. Anakuambia unataka kuwa na mahusiano na mimi eh? Wewe unaweza ukasuka nywele zangu kwanza, wanashikaga hivi kiuno pap, anakupandisha na kushusha. Unaweza ukasuka nywele zangu wewe? Unamwambia hamna baby, unajua haya mambo nini. Akasema sawa, hela unayo? Ah, unajua hayo ni mambo tu ambayo tukikaa tutazungumza, tutaelewana tu baby, haina shida. Wewe unajua kutongoza, wewe chukua tu, wewe chukua. Ila ndani ya miezi hii miezi mingapi? Ni sana siku ngapi? Anakuwa ameenda kwenye zile hatua zao mara ngapi? Hapo ndipo utagundua sura na picha ya huyo dada. Ndipo utagundua sura na picha ya huyo. Yale aliyokufanyia hivi hamjafahamiana ndio yanarudi. Yana? Hapo ndipo utagundua mfalme, lakini alituonya. Anakuambia mimi mama naumwa. Unajua, epukeni ukitongoza mwanamke likitokea tatizo nyumbani, sio wa kwanza, sio wa pili, wala sio wa mwisho. Nimetaja makundi mangapi? Sio wa kwanza, sio wa pili, wala sio wa mwisho.
Alafu ni wa kike na sio wa kiume. Anakwambia mama yangu anaumwa hospitalini, natakiwa 50,000, nisaidie nikamtoe bebi. Ukiona mwanamke wa hivyo usioe. Akili takutuma huyu dada anajali. Sio kwamba anajali, ni huyo ni mchunaji. Wewe baba yako yupo, kaka yako yupo, wewe sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Hii hela ya kwenda kumtibisha mama yako, kaka zako wanafanya nini? Kaka yako namfahamu anafanya kazi sehemu fulani, baba yako namfahamu yuko kwenye kampuni fulani, wadogo zako na wajua wako. Wewe ndio unaenda kulipa yote kwa sababu uko na lipa ya kwako. Sasa nataka nilipe mimi nimtoe mama yako hospitali? Kwa hiyo kuweni makini, usije kaisa anajana nampenda sana mama. Mchunaji. Wanawake siku zote wanajitahidi kutafuta jinsi wanavyoweza kuishika hela tu, japo sio wanayotaka, maana hata wao hawajui wanachotaka mpaka leo. Bill Gates ameachana mkewe, si hela ipo pale. Yaani kuna miradi kiasi ya kwamba alikuwa anafanya anachokitaka. Baby, you know what, nataka ninunue hii. Anakuambia what out, go and take. Maana hela ipo, hatuwasi hela ya kutumia mtu. Ana makampuni, anahudumia makampuni, sembuse wewe tu. Hata naweza kukwambia chagua, ukitaka unalala Serena hoteli, unaamkia hapo Ramada, unaamkia sina hoteli gani, nenda na Kempinski kabisa ule. Yaani hata ukafanya hayo yote wala hata utikisi uchumi wake, kwa sababu mapato anayoyapata kwa dakika yanazidi hata hiyo hela uliyoenda kulala. Hauimalizi. Lakini kadada kakaona yani kama kakagundua kumbe ninachotaka sio hela, nataka uhuru, niwe na ndio yale yale unaoa mtu ana gesi. Unaoa mtu mpaka alikuwa anahudumiwa na watu 9. Elewa kuhudumiwa. Zingatia neno kuhudumiwa. Watu wangapi? 9. Yule anasuka nywele, yule anamhudumia kichochoroni, yule anamhudumia nyumba ya wageni, yule anamhudumia nyumbani kabisa, huwa anapumzika kabisa mpaka asubuhi. Hapo wewe umejichanganya peke yako. Akikwambia yale wanayoambiana, sijui wanasema kibamia, utakataa? Sasa unakataaje na wakati 9 wote hujawaona? Ndio maana ukiona mwanamke tu analalamika ya hivyo, ujue ulioa takataka. Ukishaona tu mwanamke anaanza kukuhisi kwenye nguvu na ukubwa, jua nilioa kajarara, nimeleta nyumbani. Wewe ulijuaje? Kumbe wewe mshenzi eh? Wewe ulijuaje kama kuna anaye nizidi? Ulifahamu vipi yani? Ndipo nagundua la haula, kumbe tunataka tujituni. Kuna wakati mwingine tunaweza tukanyamaza haya, lakini yanawaumiza watu kila siku. Kila siku watu haya mambo watu yanawaumiza. Kuna watu wamechinjana juzi, sijui mmesikia. Kuna mtu kaamua amechinja familia kabisa, si mmesikia? Yametangazwa na jeshi la polisi. Watu wanafanya ukatili wa kuwachinja wapenzi wao kila siku. Haka dada ka Kigamboni, dada Naomi naye mumewe alimchoma na mkaa, gunia la mkaa mpaka kaisha. Walichokosana mimi sijui, sina maana Naomi alikuwa muhuni au mimi sijui walicho, ila alimchoma mpaka na mkaa mpaka akaisha, akateketea akaisha. Sasa tusiposema, mnataka tusiseme, tuende tu. Mfalme, yani kweli mfalme, mbona kama wanawake huwapendi? Sio kwamba siwapendi. Kati ya watu wanaopenda wanawake, wa kwanza mimi. Kwanza nina wake hawa watano na ninawapenda sana, na namshukuru Mungu wake zangu hakuna mwenye mambo hayo, na akijitokeza hakai kwangu. Unakaaje sasa? Yaani nilete wake watano. Unajua maji ukiweka masafi, kakiingia kakitu kachafu unaona tu. Unakatoa mapema, ondoka ondoka kwenu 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 kwenu, shika njia, nenda kapambana na mama yako na baba yako waliokulea. Maana uhuni mwingine ni wa urithi. Uhuni ni wa wangapi ambao walishawahi kusikia kwamba mtu anaenda anatoa mahali tena, na mama anasema mwambie akupe 800,000. Mnajua mahali waga achuagi mwanamke, ila unapigwa Kiswahili kwa kuwa akili yako na wewe ndogo, hujui mila yenu. Unagusa mfukoni, unatoa mahali, unampatia mama mkwe wako na mke wako mtarajiwa, alafu anakupuga, wanakwambia sisi ameshapata mwingine na mahali yangu. Anakwambia hiyo mahali, kwani mahali simlipeana kimapenzi, sisi tulikuwepo. Kumbe wametengeneza utaratibu wa kukupiga. Hamjawahi kusikia mambo ya hivyo? Sasa tunanyamanzaje mpaka mahali tuanze kuambiana jinsi ya kuitoa? Mnataka mpaka mahali tuanze kuambiana jinsi ya kuitoa? Tuanze kuambiana.
Mpigeni makofi huyu. Inaonekana hujaoa. Ba hajaoa huyu. Anataka tumuelekeze jinsi ya kutoa mahari. Jamani, wakati mwingine sisi kama nilivyoeleza tuko kwenye mila, jadi, asili na utamaduni. Na haya masomo yetu ya darsa ni kujifunza ukweli wa kuishi ili atusaidie sisi na uzao wetu. Mambo yanayoitwa ndoa sio kanisani tu wala sio msikitini tu, hadi kwenye mila zipo ndoa, na fungamano la patano la ndoa katika mila ni takatifu na ni kamili, na ni bahati nzuri, tunashukuru Mungu, serikali zetu za kidunia ikiwemo serikali ya Tanzania inatambua ndoa hizo za mila. Ndoa za mila unapotaka kuifunga unaenda kuchukua karatasi ama kwa mtendaji wako ama serikali za mtaa, wanakupatia fomu, unajaza fomu ya ndoa ya mila, inapelekwa mpaka kwa katibu tarafa, inaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka inafika kitaifa kwa namna ya RITA, kwa usajili wa nini, mamlaka ya nini ya uzazi na vifo, ambayo inahusiana pia na mambo ya ndoa ambayo ni RITA. Wanakusajilia ile ndoa, inakuwa iko kamili kama ile ile. Maana hata kanisani hata msikitini wakimaliza kufanyiana yale wanayofanyiana, kuna utaratibu wa kwenda kupata hivyo vitu gani? Utaratibu wa kufika mpaka RITA. Si kama hamjui, maana nyinyi wengine huwa mnahisi ndoa ni mpaka awepo mchungaji, awepo na shehe, mfanye na nini. Mimi mwenyewe nakufungisha ndoa, tunakamilisha kabisa, ila sikufungishi ndoa na binti ambaye sio wa kwangu. Ndoa huwa ni makubaliano ya watu wangapi? Ila wanaofungamanisha ndoa ni makubaliano ya watu wangapi? Watatu, wanne. Hao wanne ni nani na nani? Mke na mme na wazazi wa mke. Wazazi wa muoaji ni ziada, kwa sababu wale wenye mtoto ndo wanakukabidhi, tunakupatia mwanao mbele ya ushahidi sasa, ambao ndio nasema washenga. Kwa hiyo kwa utaratibu ulivyo, usije ukaoa kadada mmekutana juu kwa juu mkaoana ukasema umeoa, hujaoa. Lazima ukaone wazazi, wazazi waridhie na wajue wewe unaye. Na kama mnavyojua maadili huwa yanakontroliwa na watu wakubwa, watu wazima. Ukiona kuna kosa mmetendeana na mwenzako, usianze kumwataki peke yake, anza kwanza kufuatilia kwa nini mke wangu yuko hivi. Ukigundua ndio urithi kutoka kwao, basi tafuta wazee wasaidieni kuwashauri, kwa sababu nyumbani alikotoka maadili hana. Na ndio maana unakuta kwamba tumejikuta katika masuala ya utafutaji, tunakutana na wadada waliotoka kwenye mazingira tofauti tofauti, waliotoka vijijini, waliotoka mjini, waliotoka kwenye ushenzini huko, tunakutana nao hapa mjini wamevaa vizuri, tunachukua tunaoa. Ndio maana ndoa za sisi wapambanaji tunazokutana nazo kimjini mjini zinakuwa kama ni bahati nasibu. Unabahatisha kwamba nimepata bahati, nimepata kabinti kazuri sana nikutana nako da. Ila si mara nyingi unaweza ukapata mtoto aliyekamilika barabarani. Watoto waliokamilika wako kwa wazazi wao. Watoto waliokamilika wako kwenye majukumu. Na mara tu ukimfuata anakwambia kama uko serious, twende nikupeleke nyumbani. Na wewe mwanaume, wanaume mpo, usije ukajichanganya kwenda kwenye familia ya watu kama huna mpango wa kuoa. Usije ukajichanganya kwenda kwenye familia za watu kama huna mpango. Uchawi upo. Na unaweza hata usirogo lakini ukalaaniwa. Yaani wakapiga magoti wakasema, Mungu, kama umetuletea fulani aje kutuzihaki mtoto wa fulani, basi tumekuachia wewe. Ogopa sana mtu anakuambia tumemwacha mtoto wetu, tumemwachia Mungu. Kuna mtu alishawahi kutoa adhabu ya kumwachia Mungu. Alishawahi kutoa adhabu ya nini? Ya kumwachia Mungu. Yeye aliyeambiwa tunamwachia Mungu anapiga magoti akasema, hapana, usimwachie Mungu. Naomba basi nisamehe. Akasema nishakusamehe, mimi nimemwachia Mungu. Anambia hapana, basi yani angalau basi hata nipige yani, basi hata nitoze faini. Usimwachie Mungu. Usije ukapenda hiyo kauli ya kumwachia Mungu. Sio nzuri. Mmenielewa? Kauli ya kumwachia Mungu, hata angekuwa hana uchawi, hata angekuwa hana cha kukufanya, kauli ya kusema namwachia Mungu kama kweli uko kwenye makosa sio nzuri. Ukishampenda binti, amekukutanisha na wazazi wake. Wazazi wanaotokana na dini ya Uislamu wanaruhusu mwanamke ndiye ataje mahali, ruhusu akutajie, lakini usiitekeleze wewe na yeye, lazima ukaitekeleze mbele ya wazazi wake.
Na tena wazazi ndio wateue nani ataipokea, na usitoe wewe. Wewe ni mtoto, kwa nini ujitolee mahari? Hata kama unayo, si utafute watu nyumbani kule au marafiki waende wakusindikize ndio wakaitoe. Wewe huna watu mpaka na au na wewe umeharibika, unakuja kuja kutuletea mahari mikononi. Lazima utumie watu ili waone kweli mkwe wetu na yeye ana watu. Kesho kesho kutwa mkwe wetu akimpata akumpata anakumsaidia. Si kama naeleweka? Kwa mahari huwa ni utaratibu ambao lazima upelekwe katika misingi hiyo. Na ukisha kuwa umepeleka, umeenda na hao watu wamekuwakilisha, unapokea ile sifa kamili ya wewe kuwa umetoa mahari. Japo kuna hata waliojitahidi kufanya hivyo, ila walidhulumiwa. Kuanzia mama na baba wote ni wahuni waliokutana, afu wote matapeli. Unapeleka mahali kwa mifumo yote, afu wanakula. Alafu wanakuambia sisi sasa kama amekataa tunafanyaje? Sasa mnipe mahali yenu, maana niliwapa nyie. Sisi mahali tulishatumia, na kama unavyotuona si uwezo hatuna. Sisi uwezo hatuna, maana mlichokosana si hatujui, si tulishakula bana. Jamani, haya mambo yapo, ndio maana sasa muwe makini. Kuna tudada twingine kazi yake ni hizo hizo. Anakusanya wakaka, anapeleka nyumbani, wanapigwa mahali, anakuja huku anaanzisha visa vya uongo na kweli, wanaachana, anatafuta mwingine, anapeleka, yani wanaishi hivyo na wamejenga. Na unaambiwa dada fulani ana nyumba nyumbani, anafanya kazi gani? Kumbe analeta watu tofauti tofauti, huyu amelipa milioni, huyu kalipa 1,200,000, huyu kalipa 500,000. Ukienda wakiona hoe hai wanakwambia hata 200,000 mradi uiache tu. Ukiacha hiyo 200,000 ni hela, wananunua mazao wapande. Sasa mpaka mazao mnanunua hela ya utapeli. Kuna watu wamejituni hivyo, hamwezi kunielewa. Kuna watu wamejituni hivyo. Kuna watu wamejituni hivyo. Kuna watu wamejituni hivyo. Na watu wamepigwa tukiwa tunawaona. Mimi nimesindikiza mtu Zanzibar, katoa mahali 800,000. Tena tumeenda wote na marafiki. Alitapeliwa. Kumbe ametoa mahali, kadada kalikuwa kameshaolewa. Mume sijui kalikosana naye nini, kamerudi nyumbani. Kumbe hawajakaacha, halafu kameita mtu alete mahali na katoa. Sasa kabaki, unajua sasa inabidi yule tumrudishie mahali yake. Kwa hiyo wewe tupatie mahali yako, tumrudishie yule, halafu tukishamrudishia ndo umchukue huyu binti. Jamaa alivyotoa hela tu wakamblock kwenye simu. Tena tumeenda kutolea kwao nyumbani Zanzibar. Nyumbani. Hivi unajua nyumbani? Nyumbani mama yupo, wadada wapo, na huyo ndugu katukusanya sisi marafiki tumeenda. Alipigwa. Sasa unaenda kushtaki au unafanyaje? Ndio kumwachia Mungu. Ndio maana kuna tudada tumelaaniwa, tushakula mahali za watu. Ninyi mnatuona tuna hadi gesi, tumeamua tujisimamie, tuishi tu na gesi zao. Nyie mnaenda kuoa. Nyie mnaenda kufanyaje? Kuoa. Kwa ni makini. Ukishaona mtu mpaka amejikataa, ameamua kukaa peke yake, huyo akashakata kamba. Usijichanganye. Yatakukuta. Yatakukuta. Ndio yetu tunatoa nani mifumo ya nguruwe. Ukishaona nguruwe ni wajararani, hata ukamsafisha na maji ya dukani yale ya kunywa, ukimaliza tu kamfungua anakimbia kule kule kwenye matope. Na ndio naleta mtu unajua kabisa, binti nakupenda sana, yani mimi nitajitahidi baby, utakosa vingine ila sio vidogo vidogo. Mwanamke analizika. Utakosa vingine ila hivi vidogo vidogo, yani nitajitahidi nitakupa kila unachotaka. Unacho kila anachotaka mwanamke unacho. Maana kuna wengine mpaka waliamua, sasa kwa kuwa iko hivi. Maana yule rafiki yangu wa Kenya aliniambia hivi. Wakati yule dada ananiambia hivi. Maana alitembea na rafiki zake, halafu akazaa na mtoto. Halafu akamsingizia mume wake ni mtoto wake. Sasa yule mwanaume akiwa yuko kijiweni, yule kaka aliyetembea na yule mkewe akazaa naye mtoto, akamwambia hivi, akawa anasema hivi, anajisemesha. Kuna watu tuko nao hapa kijiweni ila wanalea watoto wa watu. Wala wakijua ni wa kwao, wala hata sio watoto wao. Yule kaka sanajua mke wake kiwembe. Roho ikamuuma sana, akasema yeye atakuwa anasema mimi huyu. Kwa hiyo anaona watu wameinama wanapiga wanacheka. Yeye hainami na kucheka kwa sababu si wanakuzungumza. Ndio maana nimewaambia hivi. Ukimkamata mwanamke wako na mtu, fukuza kwako. Ila kama unataka kuzalilika au unapita uwe kituko duniani, achana naye akae hapo hapo kwako uzalilike milele. Sasa yule kaka akaniambia, akasema unajua nini mfalme?
Mimi nampenda sana mke wangu. Mimi kweli sawa katembea na imeniuma, na mpaka nishawaambia rafiki zangu mimi wasiniite kwenye sherehe yake, na mimi kwenye sherehe yangu nisimuone huyo mtu, ila roho inaniuma sana. Sasa imefika hatua ananifesi, ananiambia direct, na mimi nilimwambia hivi, kwani bro ulitembea na mimi au ulitembea na mke wangu? Akaniambia ulitembea na... Sasa kama ulitembea na mke wangu, achana na mimi. Yule si mke wangu, yule sio mimi yule. Nani ukahangaike na huyo huyo? Sasa ni wachache wenye kufikia hayo maamuzi, kwamba ifike hatua ile aibu useme kwani katembea na mimi? Si alitembea na mke wangu, sasa mimi ananihusu nini? Unajua hiyo ni hatua ya mwisho. Hiyo ni hatua ya wengine hiyo hatua hatuifikii. Mimi yani message tu I love you tu ya mwanaume inanitosha kuondoa kwenye himaya yangu. Yani I love you tu, hata kama hamjawahi kuonana, kwangu naondoka, kwa sababu najua madhara ya hilo jambo. Ukikaa nalo madhara yake nayajua. Na ndio maana wanawake tumeshawaelewesha, leeni watoto wa kike katika mifumo ambayo wanaenda kuolewa, na muwaambie nini maana ya kuolewa. Usiende kuolewa huku bado nataka watu. Kama unawataka weka nao tu, hata kama 80, kanunue gesi, kaa kwenye nyumba yako, geto lako, wao wanakukuta. Ila kama unataka kuolewa, hakuna mwanaume anataka kuchanganywa, hayupo. Kwanza kuchanganya changanywa kwa wanaume inaleta madhara na mtihani kwenye mapambano ya maisha, na kila mwanaume anajitafuta, maana si wote anaweza akapata fursa kama ile niliyoisema. Nimeisema fursa gani? Fursa ya kujengewa mpaka nyumba, kununuliwa mpaka kiwanja. Kuna wengine hawezi kuipata, na hata walioipata wamejikuta wanakutana na wanawake corrupt, corrupt woman, wanawatesa na kuwasumbua. Yaani nafika hatua ambapo najiuliza, Mungu wangu, hivi kumbe ndoa ziko hivi? Ndoa kumbe zina mapungufu kiasi hiki? Hivi kwa nini nilioa? Yaani unawaza, alafu eti kale kakaka. Unajua wale wengi ambao walijengewa nyumba na fundi rangi mpaka fundi wa tiles anaingia hawajui, wanawapa tu nyumba, mwanangu oa. Niliwaambia anayewakutaga. Unajua anayewakuta baada ya kuwa wameoa mwanamke corrupt. Wao wanasema mama, mimi najinyonga. Linalilia nyumbani. Linamwambia mama, mimi nataka nijinyonge, mke wangu ananitesa. Mpaka mama anasema, kwani mwanangu wewe umerogwa? Kwani una mapungufu gani? Sio kwamba karogwa, mlimlea vibaya. Wewe unaleaje mwanaume asijitambue kama ni mwanaume? Anaenda kuendeshwa na kadada eti anataka jinyonge. Si bora nyonge yako yako. Anataka kujinyonge wewe, ukaachie nyumba alafu umezaa watoto wawili tu. Alafu pengine hao watoto wawili mmoja wako mwingine hata sio wako, na yule dada anajua. Alafu unajinyonga wewe. Kuna mpumbavu anayezidi huyo. Si bora hata wala na kagiribu yako yako kabisa na kachoma na mkaa. Yaani ujinyonge wewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya maamuzi mnaweza mkayafuatilia mkagundua kweli jamii tusipozungumza mambo haya yanaweza katuharibia watoto wetu. Na ndio maana nikasema kila mmoja ambaye ana ufahamu katika kichwa chake ajituni katika kufundisha walioko kwenye mahitaji yake au walioko kwenye himaya yake ukweli wa kuishi. Waambieni ukweli. Waambieni. Wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunapenda kukaa na watu wazee, wanatupatia story, wanatupatia hadithi. Mimi nilikuwa ninapenda sana hela. Napenda sana na nilikuwa nazipata. Mimi nimeanza kupata hela nikiwa mdogo. Yaani hata shule sijaanza mimi napata hela. Na najua mtaniuliza, mfalme uliko unapataje hela hata shule hujasoma? Na ni bahati nzuri kwamba mimi nimeanza shule nikiwa mdogo sana. Yaani kati ya watu waliosoma shule ya msingi yaani wameanza shule wakiwa wadogo, penginewe kwa eneo lote la kule kwetu mimi wa kwanza. Kwa sababu mama yangu alikuwa ni mwalimu na sina kubaki naye nyumbani. Naenda huko nasoma na wengine. Nilipofaulu mtihani wa kuingia la kwanza kutoka ile anasema vidudu, nikaingia na nikasoma mpaka nikamaliza. Sasa wewe hujaanza kusoma, uliwezaje kupata hela? Sisi nyumbani kwetu ni mpakani. Kwa hiyo tulikuwa tunachukuliwa jopo na rika. Jopo la rika, mnaelewa? Rika huwa ni miaka mingapi? Wanaojua tofauti wa rika, huwa rika ni miaka mingapi? Ili tuitwe ni rika moja, ni miaka mingapi tunakuwa tunalingana? Miaka 5. Miaka? Kwa hiyo tulikuwa tunachukuliwa ile rika. Unakuta labda tuko watoto wangapi? Wawili au watatu. Tunapewa mbuzi kutoka Tanzania tuwapeleke Burundi. Tunapeleka kama tumechunga, kwa sababu si nyumbani. Tunapeleka kama tumechunga tu. Tukifika kule kila mbuzi anahesabiwa 200 200. Mwaka 97. Mwaka 90 ngapi? 200 200 kwa mbuzi Kwa mbuzi 100 ni shilingi ngapi? Na mmezipeleka hao watatu. Kama mnachunga tu, kwa sababu ni sehemu kama ya kuvuka tu. Na wale wanajeshi wote wanaolinda mipaka na polisi walikuwa wanatujua. Mimi nimeanza biashara ya magendo zamani. Wanatujua, wanajua hawa washikaji hawa wachungaji wanachungaga mbuzi hawa kila siku tunawajua. 200 mara 100 ni ngapi? Hamjapiga hesabu. Mnataka turudi kwenye hesabu zetu za 1945. 200 mara 100 ni ngapi?
Kama laki.
2000. 200 mara 5 ni 2000. No, 200 mara 5 ni 1000. 200 mara 10 ni 2000. Sasa 200 mara 100 ni ngapi? Ni 20,000. Sasa 20 ya kipindi hicho tuko watoto watatu, tunagawana shilingi ngapi ngapi? Nikiwa na noti hapa ya shilingi 100 kipindi hicho ilikuwepo, nakuwa nakosa gani? Sasa tukawa tumekaa na bibi ananiambia, mwana bahera kazurumu. Haya, ukijichanganya wanaondoa shingo aise. Sasa kwa nini wadada wanachezea maisha yetu? Unaenda kunichanganya na wanaume wengine. Unanitafutia nini? Hutaki niishi uraiani? Nikikufukuza mimi nakosa gani? Maana wengine uvumilivu hatuna. Ni bora nikufukuze ujirudie kwenu kuliko nifanye maamuzi. Ni bora nikufukuze ujirudie kwenu kuliko nifanye maamuzi. Na wewe kaka uliyetembea labda pengine na mke wangu halafu unamkosi, unanijua na mimi nakujua, na nikamuondoa mke wangu kwa ajili yako, uwe makini na mimi. Yaani uwe makini na mimi. Uwe makini. Wanawake mpo? Mwanamke upo? Huyu mwanamke. Mwanamke upo? Uwe makini. Kwa nini? Umeniharibia furaha yangu. Sasa furaha yangu nitairudishaje? Yaani penginewe mpaka nimejua mlishakuwa mmefika mbali. Si ndio? Sasa nikusamee. Ungekuwa angalau basi ulikuwa unakutana na wanyama sawa, lakini watu kama mimi, halafu tunapita kijiweni tunagongana vikumbo. Halafu mimi najichekesha chekesha, kumbe wewe na mke wangu huwa mnajua mnakokutana. Yaani wewe na siri na mke wangu halafu niishi na wewe. Aro, kuna mambo inabidi muwe makini. Wanawake mpo? Mnaweza mkatengeneza bomu ambalo hamna namna ya kulitatua. Msije mkahisi haya mambo ninaongea tu. Kuna mabomu mengine huwezi kuyatatua. Msichanganye wanaume wenu. Msiwachanganye. Madhara ya kuchanganyana ni makubwa. Ni makubwa sana madhara ya kuchanganya. Ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Kama kuna mwenye swali naomba aweze kuuliza. Kama hakuna swali, nadhani muda wetu sasa unakaribia kuisha. Tumebakisha dakika 10 na ngapi? 11. Zimebaki dakika 11. Kwa hiyo kama kuna mwenye swali naomba aulize. Kama hakuna swali basi mruhusu tuendelee na mengine. Karibu.
Swali langu linakuja
Ndiyo.
nje ya mada, lakini nilikuwa nataka unifahamishe.
Ufahamu hauna nje ya mada, ndio maana madarasa yetu ni huru sana.
Mimi nilikuwa nataka kujua huyu Muhammad ni maana nilifuata darasa zako kwenye mtandao, kwenye Yesu hawa zote ilikuwa ni maneno tu watu wameandika, watu hawakuwepo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, vipi na huyu kuhusu huyu Muhammad, naye ni maneno au huyu ni alikuwepo tu ila wa
Aha. Wangapi mmeelewa swali? Ukitaka kujua ni maneno au sio maneno, fuatilia historia yake. Fuatilia historia yake. Nimekuwa nikiwaambia watu, shetani hayupo, wala hiyo roho hatuna, na wala hajawahi kuwepo. Yesu hayupo, wala hiyo roho hatuna, na wala Yesu hajawahi kuwepo. Huyu naye msema Muhammad hayupo, na hiyo roho hatuna, na wala hajawahi kuwepo. Ila kilichopo ni mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, na mawasiliano na taarifa zetu kwa Muumba ni utimamu wetu, akili timamu. Ukiambia Mungu ameshusha kitabu, hivyo wewe unaelewaje? Yani Mungu ameshusha kitabu, Mungu ameshusha kitabu, alishusha wahai Mungu kitabu akamshushia, akampa, akasema. Maana wanasema alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na hata lugha iliyotumika sio lugha ambayo wameizoea.
Si kama naeleweka? Ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine wengi walioko kwenye hiyo imani, ili uielewe vizuri lazima ujifunze pia na ile lugha ya kile kitabu. Kukaa Uarabuni na kujua Kiarabu pekee haitoshi, mpaka ujifunze lugha ya kile kitabu, ambayo kile kitabu kina lugha gani? Qur'an. Qur'an ni Kiarabu. Yaani mtu anakutengenezea kodi, anasema ili uelewe hizi kodi lazima usome mpaka unamaliza. Umri wetu wa kuishi ni mdogo. Umri wetu wa sisi kuishi walishauvuruga, walimwengu walishauvuruga. Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kukaa mpaka miaka 900. Unafikiri yale ni maandiko? Kupiga miaka 900 ilikuwa ni jambo la kawaida. Kipindi wazee wetu hawapiki, miaka 900 walikuwa wanaikausha kabisa. Miaka 500, miaka 400 walikuwa wanaifikisha kabisa. Mpaka leo hii mimi nina taarifa za bibi ambaye nimempata ana miaka 129 na anaongea fresh kabisa. Kijana ananipigia ananiambia, pigia picha, ananionyesha bibi yangu mzaa baba, na baba yake alishaondoka kwa uzee. Anasema na miaka 129 na message ninayo hapa, na amenipigia picha na ananiambia, Mfalme, nimebahatika kumpata bibi yangu, nimwambieje? Nikamwambia mueleweshe matatizo yako yote, atakachokwambia ni hicho hicho. Kwa nini? Amekaa muda wa kutosha, anajua. Wewe bibi ukimwambia masuala ya Yesu na shetani anaweza asikuelewe sana, ila kaamua kuitikie tu kwa sababu ni mjukuu wake na hataki labda mnyime kale kadogo kasukari uliko kuja nako, ila wanajua. Nataka nikutolee mfano mwepesi. Kabila yako wewe, shetani mnamuita nani? Ni shetani hivyo hivyo. Yesu mnamuita nani kwa kabila lako? Mungu mnamuita nani kwa kabila lako? Mungu kwa kabila lako mnamuita nani? Mrungu. Kwa nini yeye asitumie jina na yeye kama hayo hayo? Tena hilo Mrungu, ninyi kabila lenu inaonekana hamna lugha. Mrungu ukienda kwa watu wa Mbeya, Mungu anamfahamu kwa lugha yao, Kiara. Ukienda kwa watu wa Bukoba wanamfahamu Mungu kwa lugha yao. Ukienda kwa wao wanakuambia Mungu kwa lugha yao, Imana. Yaani wanajua kila kabila inatambua Mungu kwa kabila lake. Huyo Muhammad kwa kabila yake anaitwa nani? Sasa huoni kama ni yale yale tu yale majina yaliyokuja na meli. Shetani kwa kabila yenu utamuita shetani hivyo hivyo. Labda ukibadilisha umtaje kwa sifa. Yesu utamuita Yesu, si Jesus. Yaani Yesu utamuita Yesu tu. Labda umbadilishe kwa sifa. Labda tuseme tunamuita mwana wa Mungu, alafu kwa lugha yenu kwa kuwa hatuijui tuseme mwana wa Mungu tena. Sasa hatuijui. Au shetani useme shetani si kwa lugha yetu ni mtenda maovu, ila ulisema kwa kabila yenu. Umetaja sifa, sio shetani. Ili unapoenda kwenye uhalisia, hayo majina yalikuja na meli, sio halisi. Ndio maana nimekuwa nikiwafundisha vijana wafanye uwajibikaji. Hawa wadada ambao wanadanga, ukimkamata na kudanganya ni shetani. Ulimuona, mlikutana. Yaani unakamata umedanga, baadaye ujitetee, unaanza kumsingizia shetani. Unamjua? Mmekutana? Ulishawahi kumuona? Sasa mbona unamsingizia? Huoni kama unafanya makosa? Maana kuna tofauti kati ya makosa na dhambi. Unafanya nini? Unafanya makosa. Na kama unafanya makosa maana yake ni nini? Jawabu lake ni kwamba jiandae kukumbana na matokeo magumu. Unasingizia vitu ambavyo havipo. Yesu hayupo. Shetani hayupo. Usije kupoteza muda. Ukitaka kupoteza wewe upoteze tu. Na ndio maana hata wengi nawaambia Mungu waga ajibu maombi. Mungu alishatupatia kila kinachotakiwa kuwa kwenye maisha yetu. Kilichobaki ni kuaccess hivyo vitu alivyotupatia. Maisha ya mtu ni frequency. Ni wangapi mlikuwepo Jumamosi nikiwa nazungumzia frequency? Nilizungumza ni mawimbi. Yaani ukipeleka ile frequency ikikaribia utasikia watu wanaongea kwa mbali, lakini ukiifikisha kwenye station ndipo nasikia sauti kamili. Maisha ni mtetemo. Utakapogusa kwenye mtetemo wa yako lazima uyafikie. Maisha ndio maana watu wanajitafuta, they are looking frequency. Frequency ukishaipata huhitaji kutafuta hela, hela ndio inakutafuta wewe. Yaani ukishagundua wewe unatafuta hela, ujue wewe frequency hujaipata. Endelea kutafuta. Endelea kutafuta frequency, endelea kutafuta station. Station hujaipata. Ila kama unataka station ya mafanikio, hapa kwenye darasa, hapa kwenye himaya, ndipo kunakopatikana station ya mafanikio. Na kumbuka, mafanikio siwagawii hela, ila ninachowagawia hapa mtu akikitumia Anaanza kutuni kwenye mtetemo sahihi ambao baadaye utamfanya aishi anavyotaka. Kwa nini? Utatambua dunia kwa kadiri ya ilivyo. Utazijua siri za dunia, zitakufanya uishi kwa amani sana. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaenda sehemu kakuta kuna familia ina maugomvi ugomvi wa kijinga kijinga. Unakumbuka unasema mfalme aliwahi kuzungumza haya kwa ukamilifu kabisa. Kwamba ukishaona mke na mume wanabishana bishana, unajua mpaka kuna sehemu mke na mume wanabishana halafu kwa sauti mpaka wageni wanasikia. Halafu nawe baba na nini na umekaa kama mjinga mjinga, yani na nyewe mpo wageni mpaka wamejisahau. Halafu anakuambia we nawe nani unasemaje, anamtukana na yeye. Sasa aibu napata wewe mwenye hekima. Aibu napata wewe mwenye hekima ulienda kutembea hapo. Wale hawajagusa kwenye frequency ya mahusiano. Ndio maana tuning zote za station iliyoingia kwenye mahusiano na ikadakwa vizuri, hakuna ugomvi. Hakuna ugomvi. Wala hakuna mijadala ya ovyo ovyo. Wala hakuna mabishano ya kijinga kijinga. Unajua mimi kuna mtu niliwahi kwenda naye, nilisafiri naye sehemu. Tulienda Uganda kwa gari. Tulivyoenda Uganda kwa gari, kila muda akawa tumekaa naye siti moja, alafu wa kike. Kila muda anaona anaongea na simu. Ah, baby ujambo. Inaonekana na wanawake wengi. Naambia mimi na wake watano na wote nawapenda. Kila muda mimi nawasiliana nao. Mpaka nafika aliniambia, da, kati ya watu ambao wana bahati wewe wa kwanza. Sijasikia mwanamke unayetukanana naye wala kukaripiana naye, ni upendo tu afu mara kwa mara. Nikamwambia ya, wake zangu wote wanajitambua. Na ni bahati nzuri wao wanakaa sehemu hii. Tunakula chungu hiki. Sasa nenda na wewe kawarundike kama mimi, watakutafuna. Wewe sisi tumeshagusa frequency, wewe umeigusa. Si station tumeshaipata. Tumesha tune kwenye frequency. Wewe umeituni wapi? Maana si jambo lililotokea tu vup tukaoana tu tukarundikana. Hapana. Kuna hatua za taratibu za maisha ya ukweli wa kuishi tulizifuata. Ndio maana tuna furaha hiyo. Ndio maana tuna furaha hiyo. Lakini mwingine anaweza kasema, da, Roho Mfalme ana bahati kweli ya da. Na mimi nikipata hela na mimi naoa. Hao wanawake hawataki hela. Hawajui wanachokitaka mpaka leo wao. Hawajui mpaka leo wanachokitaka. Ndio maana unakuta mke wa mchungaji mshenzi. Mke sio wa askofu anadanga. Mke wa rais mbwa. Yaani unakuta wana mambo mambo mengi mengi mpaka unajiuliza wanataka nini? Wanataka vijana. Sio kwamba wanataka vijana. Wengine mpaka wamekaa na vijana kabisa vibenteni, lakini wanatoka hawajui wanachotaka. Ndio maana kila siku tukipata nafasi tunawashauri waanze kufundisha watoto wao kujua wanachokitaka. Waanze kuwafundisha watoto wao vilivyo vipaumbele kwenye maisha yao ili ikawe faida kwao na vizazi vyao. Nimeeleweka? Ndio maana nikasema usije ukahisi hivi, ili niweze kuishi vizuri lazima niwe na hela. Hamna. Hela tu ni sifa ya kuishi vizuri, lakini sio kama ukiipata ndio utaishi vizuri. Hapana. Unaweza ukawa nayo Afrika kunyanyasa tu. Ukawa nayo Afrika kutesa tu. Unasema yani nikipata hela natafuta hako kabindi. Yani kama kamechorwa, yani kama kwenye kitabu. Utakapata ukiwa na hela, ila je, utaishi nako vipi? Ndipo utagundua hela sio kila kitu. Kuna uhitaji wa kuwa na kitu hapa ili ujue alama za nyakati, ili ujue jinsi ya kusearch frequency, jinsi ya kutafuta mtetemo wa maisha unayoyataka. Hatuwezi tukaishi maisha sawa. Na ndio maana mimi kama msomi wa PhD, wengine wakiniona katika hizi hali na hizi pete, wengi wao wanashangaa, wewe umesoma, elimu yako imekusaidia nini? Nawaambia msichokijua ni kama usiku wa giza. Elimu yangu imenifaa kuliko ninyi. Na hamwezi kunielewa, ila mtanielewa siku mtakapofuatilia who is me. Ndio mtajua elimu inanisaidia katika mlango gani. Maana kama ni huduma za shule niliyosoma, mimi nafanya, mimi ni dokta na ninatibu watu kisayansi na kiroho. Na nimetuni kwenye frequency hiyo na ninazimudu zote kweli kweli. Yaani ukiingia kwenye mtandao wangu wa sayansi, unaweza kujiuliza, huyu jamaa hawa anatumia dawa ili tuvutiwe na maneno yake. Hapana, mimi nimesoma na nimekamilisha shule zangu. Yaani kama ni frequency ya matibabu nimeifanya tena ndani na nje ya nchi. Nikiwa nimesoma nchi tatu duniani kubwa. Nimesoma China, Marekani na Sweden. Nikiwa nasomea mambo ya anatomy and physiology, elimu ya mwili.
Yaani nakutafsiria jinsi mishipa yako inavyopokezana damu na jinsi ugonjwa unavyoingia na jinsi ya kutoa. Mpaka unajiuliza, huyu mfalme si huwa anatibugi tu mambo ya uganga uganga. Huo pia nimebobea, nina majini ya kutosha kwa ajili ya kazi hizo. Nina mahusiano na viumbe wa ndani na nje ya mwili, walioko kiroho na walioko ndani ya mwili, ambao nashirikiana nao katika kazi hizo. Na hata maelezo ninayoyatoa juu ya habari ya huduma hiyo ninavyoitoa, kila mtu anashtuka, huyu dogo ana kipaji gani? Sio kipaji tu, nilitafuta frequency. Nilitafuta mtetemo mpaka nikanasa. Niliponasa kwenye mtetemo nikajipata. Sasa yule ambaye anahisi sijajipata, yeye ndo hajajipata kunipata kunijua. Ili ukijipata utanijua. Kwa sababu hapa duniani watu wanatafuta hela ili wafanyeje? Mnasoma, mnaenda vyuo vikuu, mnafanya biashara, mnataka ili iweje? Maisha mazuri yapi? Maana nimesema hela sio sifa ya kuishi maisha mazuri, ila ni sehemu ya sifa ya kukusaidia uishi vizuri. Wengi wanafanya hivyo ili wapate wanachokitaka. Sasa mimi kila ninachokitaka ninacho. Hapa kuna magari yote haya mawili yanaonekana kwa leo ni ya kizungu. Sina gari ya Mjapani, sina gari ya Mchina, zote ni za kizungu. BMW, Ford Ranger, zote ni za kizungu. Na hizi hapa na nyinyi mnaziona. Haya, hapa ni ofisini kwangu, ni gorofa, sio pa kuishi, ofisini. Na huu uwanja na ukumbi wote kama mnavyoona ni mali yangu mimi. Na nina wake watano na watoto wa kutosha. Sasa jiulize, mimi natafuta nini au nataka nini? Na juzi nilikuwa nagawa hela tu Kariakoo, niliona tu nikawasaidia na wahitaji. Kwa nini? Mimi kile ninachotaka nilipata. Na ningekuwa sijakipata, unaenda ugawia hela watu ili iweje? Wewe mwenyewe hujajitosheleza, unagawia ili iweje? Kwa ndio mtu sasa naye kuuliza unavaa hayo ya nini? Mwisho anagundua, ila ni kweli bana, labda wewe umepata bahati umeroga ili uweze kupata hela. Hapana, ni frequency. Ni frequency na msimamo. Ni frequency na msimamo. Mfano haya madarasa toka nimeanzisha, watu wanaingia wakifanikiwa wanaondoka. Wanaingia wakifanikiwa wanaondoka. Wakikosa tena ndo wanarejea. Hayo ni maisha ya watu, mimi ninayajua. Ni kwa nini hawajajipata kwenye frequency? Nilikaribisha watu wanaotaka kujifunza kwenye darasa wawe huru. Kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 tunajifunza ukweli wa kuishi. Watu wanafanikiwa, ila ukifanikiwa sio upotee. Masaa mawili katika wiki sio mengi. Saa 4 tu mpaka saa 6 unapoteza kitu gani? Ile ukimwambia mtu anakuambia, yani nimepata kuna huku kwenye kampuni, yani naendelea na kazi. Kwani wewe unashindwa kutenga muda wa kuzungumza na wazee wako kwa masaa mawili wiki nzima? Sawa, wiki nzima imeisha, mwezi mzima. Haina shida, tutakutana. Na kweli baadaye unashangaa mtu anakuja sasa, mfalme, unajua kipindi kile nilipata pata, lakini sasa hivi naona mambo yamekuwa magumu kabisa yani. Yaani kumetokea kama hatua fulani ambayo kabisa mambo ni mazito. Unamwambia hapana, ninyi shida yenu ni moja. Mkionja mnakimbia. Yaani umeonja alafu unakimbia. Umepata tu milioni 100 unaona he, ndo nishatajirika hapa darasa mira nini? Hasa yeye itaondokaje? Haina shida hiyo hela. Kama hujapata frequency, hata ingekuwa bilioni 10 inaisha. Jifungamanisheni na walio wasaidia. Wanaotusaidia ni wazee wetu. Anatusaidia Muumba kupitia yetu ambao tunatambulishwa na wazee wetu. Sasa wamekutambulisha, umeonja, hata hujajua jinsi ya kuikinga hiyo hela yako. Umeenda kuanzisha ya kwako, alafu anakuchachia ndo unarudi. Unahisi ni rahisi kuyarudisha? Ndio maana kila siku nimekuwa nikiwashauri vijana wenzangu, acheni tamaa ya maisha ya haraka. Mkiona mpaka mtu amesetwa, ametulia, amejituni kwenye frequency, alihangaika. Ndio maana nimewaelewesha hata mimi ninavyolea watoto wangu, pamoja na utajiri wote huu nilionao, sina mtoto anayeishi maisha ya kifahari kwamba nikutafutie dereva akupeleke shule. Yaani kutafutia dereva na wakati kuna majirani wao wanaenda. Nenda na hao hao. Nenda na hao hao. Kama ataenda kwa mguu, nenda na wewe kwa mguu. Kama wanapewa buku ya mihogo shule, na wewe chukua, mama yake mpe buku. Sitaki kulea watoto tofauti na wengine ili akili yao ya utafutaji ijituni. Sasa wewe umekuja kwangu, nimekusaidia, umepata kahela kadogo, mpaka mtoto umemnunulia gari ya kumpeleka shule. Wewe mnunulie tu. Hivyo siku utakuja kuniuliza vizuri, kwani mfalme nilikosea wapi? Mimi sitaki wanangu wateseke. Hawalei hivyo. Tusingeteseka, tusingekuwa hapa. Tuko hapa kwa sababu wazee wetu, hatukutoka kwenye familia maskini hivyo, lakini hawakutulea hivyo. Hawakutulea hivyo.
Yaani tulelewa katika mfumo ambao lazima tujitafutie pia na sisi. Sasa piga hesabu, mimi mdogo alafu naenda kutafuta hela. Unafikiri hakuna waliokuwa wanakataa? Wengine anakataa anasema mimi kama ni hivyo. Kule kote kule mimi siendi. Tena na mvua imenyesha. Naanza ukanyaga kwenye mimaji, siendi kule. Sisi tunachukua tenda tunavusha. Tukifika kule tunapewa 20,000 watatu. Mnagawana shilingi ngapi ngapi? Ni hela. 6,600. Sasa naona mwanahesabu, mpigeni makofi. 6,600 alafu hata la kwanza sijaanza. Hiyo hela ni ndogo. Sasa mimi nimwambie mwanangu kale ka 6,600 nikoenda kukanyaga matope na nini, nimwambie tu mwanangu, wewe nitakutafutia gari, utakuwa unaenda shule unapelekwa na walinzi. Mimi mwenyewe sikai na walinzi muda wote. Sikai na walinzi muda wote, na huwa nawaambia kapambaneni mkatafute majukumu. Nitawaita nikiwahitaji tu. Kafanyeni kazi. Aya, okay, mnanilinda alafu siku nikiwa sipo mtamlinda nani? Si ndio mtaanza kuiba na hivyo vifua vyenu. Mnataka mpige watu ngumi mwanyang'anye simu zao. Katafuteni majukumu mfanye. Nitawaita nikiwahitaji. Huwa wananipenda sana kwa sababu nawaambiaga ukweli. Walinzi wangu wote nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Mimi sitaki show off. Kila muda yeye tupite huku tunaenda wote, yeye tupite huku. Tukimaliza tukio letu tutawanyike, kila mtu akatafute riziki. Kila mtu akatafute riziki. Mfalme, sasa tuna silaha, tutafanyaje? Zitanyeshewa na mvua? Sijui. Tumieni akili yenu mtakapozifikisha. Tumieni akili yenu. Jamani, kwa leo nadhani tuishie hapa. Kama kuna mwenye maswali ya ziada atauliza baadaye. Kichwa chetu cha somo kilikuwa kimezungumza nini? Kichwa cha somo cha leo kimezungumza nini? Mmeniangusha. Aya, kichwa chetu cha somo kimezungumza nini? Kanuni ya maisha. Tumejifunza kwenye kanuni ya maisha tunafanyaje?